Hata hivyo, Bwana anasema
The Lord is saying, the midnight hour,
saa 6 ya usiku,
that vision of the midnight hour,
maono yale ya saa 6 usiku ikapigwa tarumbeta,
it trumpets, it announces the nations
ilitangazia mataifa ya kwamba tazama, sasa
that look, now, nothing else matters now.
hakuna chochote kinachojalisha sasa,
Let us return to the blood,
wacha turudi kwa damu,
the gospel of the blood.
injili ya damu.
What does that mean?
Je, hiyo inamaanisha nini?
That means the Lord is saying
Hiyo inamaanisha kwamba Bwana anasema
that we must return to the gospel of the cross.
ya kwamba lazima turudi kwa injili ya msalaba.
And that's why the Lord is justified
Na ndiyo maana Bwana ana haki kunituma hapa
to send me here to ask the church globally,
kuliuliza kanisa ulimwengu mzima,
Church of Christ,
kanisa la Kristo,
ever since you received the Lord Jesus,
tangu ulipompokea Bwana Yesu,
are you really covered by the perfect blood of the perfect Lamb of God?
je, umefunikwa kikamilifu na damu kamilifu ya mwanakondoo kamilifu wa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
What a mighty question to ask the Church of Christ.
Ni swali kuu kiasi gani kuliuliza kanisa la Kristo?
Church of Christ, ever since you received Jesus,
Kanisa la Kristo, tangu ulipompokea Yesu,
are you really covered by the perfect blood of the perfect Lamb of God?
je, umefunikwa na damu kamilifu ya mwanakondoo kamilifu wa Mungu?
Why?
Kwa nini?
Because in the same midnight announcement,
Kwa sababu katika tangazo lile lile la saa 6 usiku
you hear another announcement.
unasikia tangazo lingine,
And the other announcement says
na tangazo lingine linasema
that there is not going to be any abuse of the grace in the house.
ya kwamba kamwe katu hatutakuwa na kutukana neema ndani ya nyumba.
Let me repeat it.
Wacha nirudie,
That there is never
ya kwamba hakutakuwa kamwe
going to be acceptable
itakubalika
the abuse of the grace in the house.
matukano ya neema ndani ya nyumba.
Why?
Kwa nini?
Because he's asking, are you really covered?
Maana anauliza, je, umefunikwa?
Why?
Kwa nini?
Focus on me.
Nilenge sasa.
Because the blood is the perfect sacrifice.
Kwa sababu damu ndio dhabihu kamilifu.
Meaning ultimate sacrifice.
Inamaanisha dhabihu ya pekee,
Final sacrifice.
dhabihu ya mwisho,
Most powerful.
ya nguvu zaidi.
But if it is most powerful,
Lakini kama ni ya nguvu kabisa,
then the question is this.
basi swali ni hili, inamaanisha haya:
Then it means this. If it is most powerful,
kama ni ya nguvu zaidi, basi kwa nini?
then why? Why are the Christians today?
Ni kwa nini Wakristo leo?
Why is the Church of Christ today
Ni kwa nini katika kanisa la Kristo leo wanapaza sauti, wanalia kwa Bwana wakisema, Bwana, tazama, tumeokoka, tuko ndani ya nyumba, lakini hatujakombolewa?
shouting, crying to the Lord, saying, Lord, look, we are born again. We are in the house, but we are not delivered. Why?
Kwa nini?
Why would she cry out to the Lord?
Ni kwa nini amlilie Bwana?
Listen, he's saying that there is no higher sacrifice
Sikiza, anasema ya kwamba hakuna dhabihu ya juu tena inayoshinda damu ya Yesu.
than the blood of Jesus. There is no more powerful sacrifice
Hakuna dhabihu nyingine ya nguvu ishindayo damu ya Yesu.
than the blood of Jesus. Meaning, the blood of Jesus can literally, literally, literally take the child of the world and convert to the child of heaven.
Inamaanisha damu ya Yesu kihalisia itamchukua mtoto wa ulimwengu imugeuze kuwa mtoto wa mbinguni,
The child of darkness into the child of light.
Mtoto wa giza ambadilishe kuwa mtoto wa nuru.
A slave to sin to become a servant of righteousness.
Mtumwa wa dhambi abadilike kuwa mtumwa wa uhaki.
So why?
Kwa nini?
If the blood is ultimate, meaning there is no higher.
Kama damu ndiyo ya pekee ya juu zaidi, inamaanisha hakuna nyingine tena.
Why is it that today's church
Ni kwa nini sasa ya kwamba kanisa la leo
is asking for a second Calvary
linaulizia Kalvari ya pili
if the blood is the ultimate?
kama damu ndiyo ya juu zaidi?
Asking for a second Calvary.
Inaulizia Kalvari ya pili.
When you look, everybody focus on me.
Kila mtu nitazame.
When you look at the dressing of the Christians in the church,
Ukitazama aina ya mavazi ya Wakristo ndani ya nyumba,
then you know that there is a problem in the house.
basi.